Sana, uwezo wa pekee sana, mamlaka ya pekee sana. Wakati wanashangaa pale, ghafla hasira zikawaka juu yao, wakakasirika, ni kushika kila aina ya zana, wakaanza kumshambulia yule paka. Mke na mume wake wamesahau wema aliyowatendea, amezuia mambo mengi, amewasaidia mengi, wamesahau, wakamshambulia, wakaanza kumpiga, wakamuumiza, wakaua. Walipoua, ghafla wanashangaa, lakini sasa akili zinawasogea, tumeua, hatujaenda kuhakikisha, twende. Wanaposogea mlangoni, wanasikia cha cha, kama mtoto yuko salama, basi tuingie tena. Wanapokwenda wanakuta hey, mtoto kwanza anajinyosha, anapiga miguu yake, anaendelea kushangilia. Paka ameua nini sasa? Tukague, hamna alipo, hata ukucha wake ulipofika kuparua, hamna hata mahali pamoja alipoumizwa. Ghafla wanakuja kushituka kuangalia hivi, wanakuta kwenye kona kuna joka limelala. Wanakuja kushituka, unapoamka unavuta shuka, ndio kumekucha. Sikiliza nikwambie, neema ya Bwana imekuja leo. Usiipige injili hii, usisukumie mbali injili hii. Yesu Kristo amekuja na neema yake yote, anataka jioni leo utoke kwenye mateso, utoke kwenye maonezi, uje kwenye uzima, uje kwenye uzima, uzima wa Bwana ulio na baraka tele. Sema nina, sema mina. Nani kama Yesu nasema? Nani kama Yesu nasema?